Zaiylissa waja wana jambo lako huku, wana jambo lako kupitia kile ambacho alichokiposti Zaiylissa kwenye mtandao wake wa Instagram jana. Jamani, imezua jambo kwa waja. Waja wamecomment paka nikasema Mswahilina jamani, leo nikuleteeni yale ambayo waja walioandika kupitia ile post ya Instagram. Tusome hapa na kutanabai upya, sie pamoja jamani, tukae chini jamvini tujadili kile kilichojadiliwa pale. Watu walichocomment, nani yupo sahihi na nani hayupo sahihi jamani. Mie naanza nisiwe mchoyo wa maneno, nimeamua kusema si kwa kusema nisije kusemwa. Na mwenye kusema kumbe nilikuwa na uwezo kusema. Anasemaje huyu? Huyu anasema, anaitwa Z Azizi 47, anasema kipindi unatoka na Manara ndo kipindi hicho hicho ulitongozwa na huyo. Do jamani, waja amesikia hiyo? Yaani kwamba wakati yupo katika ndoa ama kipindi cha kuanzisha mahusiano na Manara alikuwa tayari ashatongozwa na huyu mja. Sasa nyie ndo mtasema hapo chini katika comment. Kweli? Lakini huyu bwana anaitwa Ghost Christian anasema hii ndo mix by Yas. Mnataka baba wa watu alale mwekundu? Toba. Jamani, kumbukeni ilikuwa jana usiku, hiyo ilikuwa container la usiku. Sasa hivi ishakuwa asubuhi tena. Watu wanasema jamaa, baba watu atalala mwekundu kule. Na kweli inawezekana mapanado ukashameza. Lakini pia vile vile tusome comment hii, anaitwa Official Nela anasema huyo wa sasa ni Mkristo, huyo wa sasa ni kama Mkristo, ndoa haivunjikagi hovyo. Jamani, kweli ukimtizama yule bwana jamaa kavaa suti, hajavaa kanzu, hajavaa nini. Kwa watu wasema hivi kwamba huyu anaonekana ni Mkristo. Kama Zaiylissa ataolewa sasa hivi ama kama ni ndoa ama imepigwa kimya kimya na nini, tunafahamu kama Ukristo sio kimya kimya, itakuja hadharani. Kama Mkristo inamaanisha kwamba Zaiylissa hapo ndo bye bye tena, ndo ushaolewa, ndio ndoa haivunjiki ovyo ovyo kama ndoa ya upande wetu wa pili huku Kiislamu. Yaani ukitalaka hapo dakika sifuri talaka nginja nginja tumemalizana. Ukizingua na kupata talaka tumemalizana. Lakini pia jamani, mahakama jamani, hii mahakama ya wadau, mahakamani hapa kuni comment, tuko kuni mahakama. Huyu anaitwa Kerry Story TV anasema mwiteni mzungu. Jamani, akisema mzungu mnamjua mzungu ni nani? Mzungu ni Manara jamani, mzungu, mzungu wetu sie. Lakini huyu anaitwa Dorothea Caroline anasema mjini hakuna kupoa, ni kuoga na kurudi sokoni tu. Sokoni, soko la Kisutu au soko la wapi jamani? Waje hapa tuko mahakamani, tunahukumu katika hizi comment. Mahakama ya comment jamani. Kama umecomment vibaya Mswahilina na kuhukumu hapa hapa. Hapa hapa tunahukumiana jamani. Kama kuna comment mbaya tuko na wewe, tunakukalia kooni. Lakini huyu jamaa anaitwa mbona jimbo limewahiwa, huyu anaitwa Madirisha. Jamani Madirisha huyo, Madirisha kasema mbona jimbo limewahi kupata mgombea hivi? Tunafahamu mwaka 2025 huu ni mwaka wa kwenda kugombea, ni mwaka ambao watu wanagombea, tunaingia kwenye chaguzi, chaguzi kubwa kabisa za urais na nafasi mbalimbali. Sasa Madirisha kasema aje? Kasema kwamba mbona jimbo limewahi kupata mgombea mapema hivi? Jimbo limewahi kupata mgombea jamani. Jimbo gani? Jimbo la Zaiylissa. Yani kulala na kuamka tayari mambo yashabadilika. Talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu imemalizika na kesho nachukua mwingine. Hakai sokoni. Jamani jimbo lishapata mgombea huko. Huyu anaitwa Mkai Store anasema mambo ni yapendayo, hakuna kutia huruma. Sisterhood is proud of you. Huyu mbona ana roho ngumu jamani? Haya mahakama jamani, leo nina hukumu kupitia hizi comment. Huyu mbona ana roho ngumu kiasi hichi? Yaani una proud na mtu kabadilisha gia angani namna hiyo. Kuumizana umizana tu wewe ndio unajiproud. Una proud vipi? Jamani waje hebu tuzungumze hapo. Huyu anayezungumza hivi kwamba anayezungumza kwamba eti ana proud na alichokifanya Zaiylissa sahihi jamani? Tuko kwenye mahakama jamani. Mahakamani, tuko mahakamani, tunahukumu comment. Lakini huyu anasema ebo, yani Insta ukienda kukojoa kidogo tu umepitwa. Toba. Na kweli. Au mnasemaje wanangu? Au mnasemaje wana AfroMedia? Waswahili wenzangu. Kweli huku Insta bwana ukienda kidogo, ukisema uende kidogo msalani, ukirudi huku tayari ushapitwa na jambo. Ukienda kusubara tu kidogo ushapitwa na jambo.
Huyu anaitwa Precious Dula anasema njoo huku uone. Tushaona. Kama kuona tu tushaona. Lakini huyu mwingine vile vile anasema ukienda kusubara kidogo tu ukirudi tayari ushapitwa, jipya limeingia. Ni kweli jamani, hilo ni kama la yule aliyozungumza mara kwanza. Huyu ni Kitnisha huyu. Lakini huyu mwingine anaitwa Trisha Design anasema unataka kumpandisha mzungu sukari yake? Jamani, kwani jamani tumuhukumu huyu kwenye comment hii. Haiwezekani mtu aseme kwamba sukari, kwani wewe ndio ulimpima sukari nani Manara? Ulimpima sukari Manara, Manara akakwambia na sukari kwamba mzee wa watu apande sukari. Hili jengele lishatokea. Kwa hiyo jamani, waja na kuachieni hili. Na kuachieni hili kwamba ni sahihi huyu aliyosema mwenzie anampandisha sukari. Sukari gani? Sukari ulimpima wewe? Lakini huyu bwana anaitwa Sheishei 018 anasema tutapumzika mbinguni Zai, kiwashe kama kisimbuzi cha Azamu. Toba. Yaani Zai aendelee kukiwasha kama kisimbuzi cha Azamu. Huko ameshaambiwa, Zai kashaambiwa huko akiwashe kama kisimbuzi cha Azamu. Sasa Waswahili wenzangu nataka tuhukumu hapa kwenye mahakama ya comment. Hii mahakama ya comment jamani, tunapata nafasi ya kuhukumu kile ambacho watu wana comment. Kama mtu ka comment vibaya, anaambiwa. Sasa mtu mwenzako akiwashe kama kisimbuzi cha Azamu kweli? Mimi nasubiria tu, nasubiri hapo kwenye comments hapo mzungumze na mumuhukumu huyu jamaa alosema akiwashe kama kisimbuzi cha Azamu. Tunaendelea kusoma comments za watu mbalimbali kulingana na kile ambacho kilichopostiwa jana. Huyu anaitwa Da Furniture Official anasema unanikumbusha form 1 na kariri what is matter, matter is anything which occupies space. Toba. Jamani, Kiswahili kwa Kiswahili nataka nikutafsirieni Waswahili wenzangu hapa alichokizungumza huyu bwana. Japo unajua watu wengi mmekwenda shule hata form 1, jamani ukizungumza matter unaelewa. Matter, what is matter? Tumekariri sana sana sana. Anakwambia what is matter is anything which occupies space. Jamani, matter ni kitu chochote kinachochukua nafasi. Matter ni kama anything which is ni kama tatizo or something like that. Kwa ni issue hii ni chemistry. Kwa jamani matter huko kwamba matter ni nini? Matter ni Zailisa. Muda wowote inachukuliwa nafasi. Ndo alichokimaanisha huko. Lakini comment ya mwisho jamani nataka nisome hapa, nasema unataka kukamalizia kazeeka watu, mbona mapema ulimficha kabatini au? Jamani, huyu bwana anasema kwamba mzee wa watu anataka kumaliziwa huko. Sasa sijafahamu kwamba tukimhukumu tumhukumu vipi? Hasa umesikia Manara. Jamani, mimi nawaambieni tu ndugu zangu katika mahakama ya comment, mapema tunakwenda Pemba kwa ajili ya kumua yule bibi wa Kipemba. Hatutaki masihara na watu.